Rais wa Kenya William Ruto sasa anadai kuwa hana damu mikononi mwake kufuatia mauaji ya watu yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya hivi majuzi. Kulingana na Ruto ambaye alikuwa akizungumza wakati wa kikao na wanahabari, anasema maafisa wa polisi walitekeleza majukumu yao kwa njia huru wakati wa maandamano hayo. Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya KHRC katika rekodi imesema watu 23 walifariki kwa kupigwa risasi na polisi. Zaidi ya hayo, kulikuwa na zaidi ya watu 50 waliokamatwa, 22 kutekwa nyara na zaidi ya 300 kujeruhiwa. Rais Ruto hata hivyo alishikilia kuwa ni watu 19 pekee ndio waliofariki. Kuhusu hashtag inayovuma ya Ruto lazima aende, rais alisema kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake. Matamshi ya Ruto yanakuja kutokana na maandamano ya nchi nzima kupinga nyongeza ya ushuru iliyopendekezwa katika muswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ulioibuliwa kuhusu utawala duni. Rais Ruto alitoa taswira ya kutisha ya mustakabali wa nchi kufuatia kukataliwa kwa muswada wa fedha wa mwaka 2024 uliopendekezwa. Kulingana na mkuu wa nchi, Kenya imerudi nyuma miaka miwili na inahitaji kukopa takriban shilingi trilioni 1.2 mwaka huu ili kuiendesha. Rais alisema kwamba kutupilia mbali mswada wa fedha kunamaanisha kuwa serikali haitaweza kuwaajiri walimu 46,000 wa shule za sekondari za JSS kwa kandarasi za kudumu na za pensheni. Alisema kuwa bila fedha ambazo utawala wake unatarajia kupata, haitawezekana kuwasaidia wakulima wa Kenya katika kuhakikisha wanapokea angalau shilingi 50 kwa lita moja ya maziwa. Rais Ruto alitangaza Jumatano iliyopita kwamba hatatia saini mswada tata wa fedha kuwa sheria kufuatia siku kadhaa za machafuko na maandamano katika zaidi ya kaunti 15. Mswada huo ulikusudiwa kukusanya shilingi bilioni 346 za Kenya. Kenya ilikubali mkopo wa miaka 4 ya IMF mnamo 2021 na kutia saini kwa mkopo wa ziada kusaidia hatua za mabadiliko ya hali ya hewa mnamo Mei 2023 na kufanya jumla ya mkopo wake wa IMF kufikia dola bilioni 3.6. Lakini pia rais alisema mali ya thamani ya shilingi bilioni 2.4 iliharibiwa na ofisi za jaji mkuu, bunge na ukumbi wa jiji kuteketezwa wakati wa ghasia za wiki nzima. Rais William Ruto ameelezea nia yake ya kujihusisha na vijana kwenye X Space. Hii inafuatia wito wa Wakenya hasa Gen Z kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambao wamesema kwamba ikiwa mazungumzo yoyote yatafanyika na serikali yafanywe kwenye X Space. Katika mahojiano ya wanahabari Jumapili, rais alisema yuko tayari kujadili masuala yoyote ambayo wanaweza kuwa nayo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kwa taarifa nyingine nyingi kama hizi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma.